Help you. So the IT team niwekee hapa 2 Thessalonians 5 verses 1.
Kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa 5 mstari wake ni wa kwanza.
That was our base scripture. Oh, mnaenda nani Judy, mnaenda wapi?
Hilo lilikuwa ndio
Oh, mnahanga mnarudi sawa. Second Thessalonians, nisaidieni tu haraka IT team. Second Thessalonians 5:1.
Wathesalonike wa kwanza mlango wake wa 5 mstari wa kwanza.
Please, I'll be able to appreciate. I'll really appreciate. Okay, sawa, imekataa. Ikikataa pia mnasema tu, si ati mnanyamaza. Sawa. Second Thessalonians
Wathesalonike wa pili,
chapter 5. Or is it chapter 5? I think it's First Thessalonians
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa kwanza, mstari wake wa kwanza.
verses 1. First Thessalonians 5:1. The Bible says, "Now brothers and sisters, about times and dates, we do not need to write to you.
Biblia inasema, basi ndugu na dada, kwa habari ya nyakati na majira hatuna haja ya kuwaandikia.
So that brothers and sisters and the other ones about times and dates and about how our Lord Jesus will come as a thief, we said ya kwamba we will explain that later on.
Kwa hivyo hiyo kuhusiana na ndugu na dada, kwa habari ya nyakati na majira na jinsi ambavyo Bwana Yesu atakavyokuja tutaelezea baadaye.
The day of the Lord.
Ile siku ya Bwana tutaieleza mara tena.
We will explain it again. But for now, we were looking at the brothers and the sisters.
Lakini kwa sasa tunatazama ya ndugu na dada.
And in our first discussion regarding this scripture,
Katika maelezo yetu ya kwanza kuhusiana na andiko hili,
we took a lot of time and explained First Thessalonians, chapter 4, verses 13 to 18, brothers and sisters.
tulichukua muda mrefu sana tukielezea kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13 hadi 18 kuhusiana na ndugu na dada, na tukapitia katika maandiko
Then we plowed through the scriptures and looked at the place where it says the brothers and the sisters, that is the church of Christ.
na tukatazama mahali ambapo ananena kuhusiana na ndugu na dada.
Sio tutatazama, tulitazama.
Tulitazama mahali ambapo ananena kuhusiana na ndugu na dada ambapo ni kanisa, na tukalitazama kanisa la Kristo,
And look at the church of Christ. Then you looked at the various names that he consigns to the church of Christ
na tukalitazama yale majina haswa ambayo anawapatia kanisa la Kristo
and the behavior of that church of Christ
na zile tabia za hilo kanisa la Kristo, na jinsi hilo kanisa la Kristo
and how that church of Christ is supposed to behave, the family of God.
linapaswa kujiendeleza, ile familia ya Mungu.
And I want to wind up very shortly.
Na ninataka nikamalizia kwa ufupi.
So today is just an extension. Let's see whether we can be able to summarize today and begin another topic next Sunday.
Kwa hivyo leo ni kuzidisha tu, tuone kama tutaweza kumalizia kisha tuanze mada mpya Jumapili ijayo.
So in other words, we are looking at how the Lord defined his church.
Kwa maneno mengine tutatazama jinsi ambavyo Bwana alielezea kanisa lake
And from the definition, how he defined his church, then we'll be able to get the responsibilities and the requirements, the responsibilities of that church of Christ.
na kuzingatia yale maelezo ya jinsi ambavyo aliweza kuelezea kanisa lake. Tutaweza kutazama majukumu ambayo aliwapatia hilo kanisa lake.
So straight away, Philippians chapter 4, 21 to 22.
Kwa hivyo moja kwa moja kwenye kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 21 hadi 22.
Number one, Philippians
Ya kwanza, Wafilipi, kitabu ni cha Wafilipi sura ya 4, Wafilipi mlango wa 4.
chapter 4. Philippians chapter 4. Blessed people, Philippians chapter 4.
Watu wabarikiwe, kitabu cha Wafilipi mlango wa 4.
Hallelujah.
Haleluya.
Verses number 21, 22.
Mstari wa 21 hadi 22.
The scripture says, "Greet all God's people
Maandiko yanasema, wasalimuni watu wote wa Mungu katika Kristo Yesu.
in Christ Jesus. The brothers and sisters who are with me
Ndugu na dada walioko pamoja nami wanawasalimu.
send the greetings." All God's people here send you greetings,
Watakatifu wote wa Mungu hapa wanawasalimu,
especially those who belong to the Caesar's household.
hasa wale watu wa nyumba ya Kaisari
So they are called God's people.
wanaitwa watu wa Mungu.
Watu wa Mungu.
Watu wa Mungu.
God has owned them.
Mungu amewamiliki,
He has purchased them from the world.
amewanunua kutoka kwa ulimwengu, na sasa wao ni milki ya Mungu.
Now they belong to God. They are a people of God.
Hao ni watu wa milki ya Mungu.
The Lord has purchased them from the world.
Bwana amewanunua kutoka kwa ulimwengu,
Now they are a people of God.
sasa wao ni watu wa milki ya Mungu.
You belong to God.
Wewe ni milki ya Mungu.
So we belong to God.
Basi sisi ni milki ya Mungu.
We belong to Yahweh.
Sisi ni milki ya Yahweh.
Hallelujah.
Haleluya.
So one of the definitions of the church that levies a lot of responsibilities on that church is that they are God's people.
Basi mojawapo ya maelezo ambayo yanaweka majukumu makubwa sana kwa hilo kanisa ni kwamba hao ni watu wa Mungu.
And so therefore, if the church belongs to God
Kwa hivyo basi, iwapo kanisa ni milki ya Mungu na hao ni watu wa Mungu, wao ni milki ya Mungu, basi unataka sana kujua, kwa sababu Jumapili iliyopita
and they are God's people, God's possession, then you would endeavor to inquire. Because last Sunday, we ended at a place where we were saying
tulimalizia mahali tuliposema
ya kwamba the people of God, for them to To qualify to become the church of Yahweh,
ya kwamba watu wa Mungu, ili wao wafuzu na kuwa wa kanisa la Yahweh, kanisa la Kristo, ni lazima wafanye mapenzi ya Mungu.
the church of Christ, then they have to do the will of God. And then we endeavored, therefore, to find out what is the will of God.
Na kisha basi tukakusudia kutafuta kujua, je, mapenzi ya Mungu ni yapi?
And then from what Jesus said, that I have food that you know nothing about.
Na kutokea kile ambacho Yesu alisema ya kwamba nina chakula ambacho hamjui chochote kuhusiana nacho.
And as disciples were wondering, he made it plain to them.
Na wanafunzi walipokuwa wakishangaa, akaiweka wazi kwao, akawaambia, chakula changu ni kuyafanya mapenzi yake yeye na kuimalizia kazi yake.
And he told them, my food is to do the will of him and to finish his work. And let us clap to Jesus, vigelegele.
Tumpigie Bwana Yesu makofi, vigelegele.
And in explaining his will,
Na katika kuelezea mapenzi yake
which is to do the will of God, and we realize that the problem always is always my will and the will of God.
ambayo ni kufanya mapenzi ya Mungu, tukatambua ya kwamba kila wakati shida ni mapenzi yangu na mapenzi ya Mungu, mapenzi yako na mapenzi ya Kristo.
Your will and the will of Christ. And therefore, in explaining that, we came to a place where we agreed in accordance to Matthew 7:21 downward,
Na katika kuelezea hayo tukafikia mahali ambapo tulikubaliana sawa sawa na kitabu cha Mathayo 7:21 kuteremka, ambapo Biblia inasema
where the Bible says, not everyone who says to me, Lord, Lord,
ya kwamba si kila mtu aniitaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa Mungu,
will enter the kingdom of God, but he who does the will of my Father in heaven.
lakini yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu mbinguni.
Let us clap to Jesus.
Tumpigie Bwana Yesu makofi.
And so as of Sunday, we agreed that the Church of Christ must be able to do the will of God.
Na kwa hivyo kufikia Jumapili tulikubaliana ya kwamba kanisa la Kristo ni lazima likafanye mapenzi ya Mungu.
But then, in looking at the scriptures, we also agreed that the will of God is found in holiness, is found in righteousness, is found in obedience to the words, to the voice of God.
Lakini katika kutazama maandiko pia tulikubaliana ya kwamba mapenzi ya Mungu inapatikana kwa utakatifu, inapatikana kwa uhaki, inapatikana katika kulitii neno na sauti ya Mungu.
And we said that if you do that, you are so sure,
Na tukasema ya kwamba ukifanya hivyo wewe una
you are so 100% sure
uhakika 100% ya kwamba maisha yako
that your life is built on the foundation of the will of God.
imejengwa katika msingi wa Mungu.
Let us clap to Jesus.
Tumpigie Bwana Yesu makofi.
And so today, we are taking it a notch higher kidogo as we finish.
Na kwa hivyo leo hii tunaipeleka kiwango zaidi tunapomalizia.
He calls them God's people.
Anawaita watu wa Mungu, na nikawazia ya kwamba hiyo ni jukumu kubwa kabisa, ili basi tukakusudia kutamfuta kujua
And I thought that is a bigger responsibility. So then you endeavor to find out characteristics of God's people.
zile
Wanakaaje?
sifa za watu wa Mungu, wanakaa aje, wanaongea aje, wanavalia vipi, wanatembea vipi, wanaomba vipi, wanaishi vipi.
How do they talk? How do they dress? How do they walk? How do they pray? How do they live? Because if they are a people of God,
Kwa sababu iwapo hao ni watu wa Mungu,
there is a way God behaves.
kuna namna ambavyo Mungu hujiendeleza, na utaweza kuona
And you'll be able to see some shared attributes of God in their lives.
zile sifa ambazo Mungu anazishiriki katika maisha yao.
Attributes. So, in that point number one,
Basi katika hiyo hoja ya kwanza,
I'm just looking at number 1, 2, 3, and 4 peke yake.
natazama tu hoja nne peke yake.
Number one, the characteristics of God people.
Ya
I want us to mention them very quickly. Number one,
kwanza nataka tukataje kwa haraka kabisa.
John chapter 10, verses number 1 to 10.
Yohana mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi 10.
John chapter 10,
Kitabu ni cha Yohana mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi wa 10.
verses number 1 to 10. Let's read today, John chapter 10,
Tusome kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wake ni wa kwanza hadi 10.
verses number 1 to 10. The Bible says, hallelujah.
Biblia inasema, haleluya.
The Bible says, praise the Lord.
Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Very truly I tell you, Pharisees,
Amin, amin nawaambieni ninyi Wafarisayo,
anyone who does not enter the sheep pen by the gate but climbs in some other way is a thief and a robber.
yeyote asiyeingia katika zizi la kondoo kwa kupitia kwenye lango, lakini kuingia ndani kwa njia nyingine, yeye ni mwizi na mnyang'anyi.
The one who enters by the gate is the shepherd of the sheep.
Yeye anayeingia kwa kupitia kwenye lango ndiye mchungaji na wa kondoo.
The gatekeeper opens the gate for him and the sheep listen to his voice.
Mlinzi humfungulia lango na kondoo husikia sauti yake.
He calls his own sheep by the name and leads them out.
Huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwaongoza katika nje ya zizi.
When he has brought out all his own, he goes on ahead of them, and his sheep follow him because they His voice.
Akisha kuwatoa nje wote, hutangulia mbele yao wote, na kondoo wake humfuata, kwa kuwa wanaijua sauti yake.
But they will never follow a stranger.
Lakini kondoo hawatamfuata mgeni, hata hivyo watamkimbia
In fact, they will run away from him because they do not recognize a stranger's voice.
kwa sababu hawaijui sauti ya mgeni.
The God's people, they recognize, number one, they recognize the voice of the shepherd.
Basi watu wa Mungu, jambo la kwanza ni kwamba wanaitambua sauti ya mchungaji.
They recognize the voice of the shepherd.
Wanaitambua sauti ya mchungaji.
Let us clap to the Lord Jesus.
Tumpigie Bwana Yesu makofi.
They recognize the voice of the shepherd.
Wanaitambua sauti ya mchungaji.
We were fellowshipping with a sister this week.
Tulikuwa tunashiriki na dada juma hili, yule dada kutoka Eldoret.
Where is that sister from Eldoret? Ako wapi? From Eldoret? The one who came to the ministry from Eldoret. Uko pale, tuinulie tu mikono hivi kabisa. Thank you. Kuja kuja nikupatie kiti hapo. Come. This sister from Eldoret, I wanted
Huyu dada kutoka Eldoret,
mama atamsaidia sana. Thank you so much. This kuja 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 tu. There is something I wanted to explain.
kuna kitu ambacho nataka nieleze.
We had a powerful fellowship and she fellowshipped with us.
Tulikuwa na ushirika wa nguvu sana na shiriki nasi.
And she said, pale hivyo kwa ile kiti ya red. And she said, anakuja. She said, she used to be a lady of the world.
Alisema alikuwa dada wa dunia, alikuwa akiishi katika ulimwengu, alikuwa amepotelea ulimwenguni kabisa, alikuwa duniani kabisa, alikuwa Mkatoliki
To live in the world. Kabisa completely in the world. Seriously in the world. She was a Catholic. And she used to pray through rosary.
na alikuwa akiomba kupitia rosari mwaka mmoja uliopita, na huo ni mwaka mmoja uliopita.
1 year ago, 1 year ago. And that is 1 year ago. She would pray through rosary.
Alikuwa akiomba kupitia rosari.
Hallelujah.
Haleluya.
And she was in the world completely.
Na alikuwa amepotelea duniani kabisa.
Then one day, she was asking the Lord, I want the right church.
Siku moja alikuwa akimuuliza Bwana, ninataka kanisa nzuri,
I want to change. I want the right church.
ninataka nibadilike niingie kanisa linalostahili.
And the Lord led her to this church.
Na Bwana akamwelekeza katika hili kanisa.
And for the last 1 year, she changed everything in her life.
Na yapata mwaka mmoja uliopita alibadilisha kila kitu maishani mwake.
And you cannot convince her otherwise.
Na huwezi mshawishi kinyume kwa njia nyingine yote.
The sheep of Christ, God's people,
Watu wa Mungu
they know the voice of the shepherd. Number two, Philippians 1:29.
wanaijua sauti ya mchungaji. Wafilipi 1:29.
Philippians 1:29.
Kitabu ni cha Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 29.
Let's read in the mighty name of Jesus.
Hebu tusome katika jina kuu la Yesu.
Philippians 1:29.
Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 29.
Hallelujah.
Haleluya.
He says, for it has been granted to you
Anasema, kwa maana mmepewa kwa ajili yenu kwa niaba ya Kristo, si kumwamini tu,
on behalf of Christ, not only to believe in him, but also to suffer for him.
bali pia kuteswa kwa ajili yake.
They believe. Number two, they believe and suffer for him. I'm moving faster. They believe and suffer for him.
Ya pili ni kwamba wanaamini na kuteseka kwa ajili yake.
They believe and suffer. Ah, we ndugu, acha nikupatie muda unini. It's not fair. Walikuweka tu kazi. Huyu jamaa mtangazaji kuja. Ah, we unapanga kuja. Huyu ndugu anapanga wale wanapanga harusi, huyu ndugu is preparing for the nini. Let's also be fair. Hallelujah. Let's tuendelee. They believe and suffer for him. They believe and suffer for him.
Wanaamini na kuteseka kwa ajili yake.
Colossians 1:10.
Wakolosai 1:10.
Nieke Colossians 1:10, number 3, Colossians 1:10. We are looking at the characteristics of God's people.
Wakolosai 1 mstari wa 10.
Colossians 1:10.
Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 10.
He says, so that you may live a life
Anasema, nasi tunaomba haya ili mpate kuishi maisha yanayostahili mbele za Bwana na yanayopendeza kwa njia yoyote ile,
of the Lord and please him in every way, bearing fruit in every good work,
na mpate kupendeza kwa kila namna na kuzaa matunda kwa kila kazi, mkikuwa katika kumjua Mungu.
growing in the knowledge of God. So number 3, they please the Lord in every way.
Kwa hivyo ya tatu, wanampendeza Bwana kwa kila hali.
They endeavor to please the Lord.
Wanafanya bidii sana kumpendeza Bwana.
Let us clap to the Lord.
Wacha tumpigie Bwana makofi.
And then number 4, we are looking at the characteristics of God's people.
Kisha ya nne, tunaangalia sifa za watu wa Mungu.
2 Timothy 2:19.
Timotheo wa pili 2:19.
2 Timothy 2:19.
Timotheo wa pili 2:19.
2 Timothy chapter 2:19.
Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 19.
19. He says, nevertheless, God's solid foundation stands firm.
Anasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
Hallelujah.
Haleluya.
Sealed With this inscription,
Ukiwa na muhuri wenye maandishi, Bwana anawajua walio wake.
the Lord knows those who are his. And everyone who confesses the name of the Lord must turn away from wickedness.
Tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Number four, they have the seal of the approval of God.
Nambari ya 4, wana ile muhuri ya thibitisho la Bwana.
So God's people, they bear the seal of the approval of God.
Kwa hivyo watu wa Mungu wao wanazali ama wanatokeza ile muhuri ya ile thibitisho la Bwana.
Do you remember that in the Levitical priesthood,
Je, unakumbuka katika ule utawala wa Kilawi
that when the priesthood used to go, the priesthood in the house of the Lord,
ya kwamba wakati kuhani alikuwa anaenda katika nyumba ya Bwana, alikuwa anavalia lile kilemba,
he used to wear a turban. And in that turban is written, holy unto the Lord, or separated unto the Lord.
na katika kile kilemba imeandikwa mtakatifu kwa Bwana, ametengwa kwa ajili ya Bwana.
Even you today, the Lord has put his seal of approval.
Hata wewe leo
So the Lord has his seal of approval on this church.
Bwana ameweka muhuri ya kuthibitisha kwa kanisa hili.
So number two now,
Kwa hivyo ya pili sasa
we are looking at how he defined his church. So we have finished with God's people and we have looked at how their characteristics, how they behave. So you can be able to see when he says they are God's people, wakati alisema they are God's people, he really meant a lot. He really meant a lot. Because he was characterizing their behavior.
anaelezea sifa zao
And basically what sets them apart from the rest
na kihaswa kabisa kile ambacho kiliwatenga kutoka kwa wengine, ili kwamba upate kuwatizama.
is that you can be able to look at them. And by the way, there are many. I only picked four.
Na ni mingi sana, nimerudia tu ine,
So you can be able to look at the things that set them apart.
ili kwamba ukapate kuona yale mambo ambayo yamewatenga, matendo yao, ile sifa zao.
Their behavior, their characteristics, they are not confused.
Wao hawajachanganyikiwa,
They are very, very resolute.
wao wana utaratibu sana,
Wameamua, wamedecide na kuamua.
wameamua kabisa.
So number two, believers.
Kwa hivyo ya pili, waaminio.
The Lord defined his church as the believers.
Bwana anaelezea kanisa lake kama waaminio, kama waaminio.
Number two, as the believers. Romans 15:31.
Warumi 15:31.
Romans 15:31.
Warumi 15:31.
Romans 15:31.
Warumi 15:31.
He says, hallelujah, pray that I may be kept safe
Anasema, haleluya, ombeni ili nipate kuokolewa
from the unbelievers in Judea,
mikononi mwa wale wasioamini walioko Uyahudi,
and that the contribution I take to Jerusalem may be favorably received by the Lord's people there.
na kwamba utumishi wangu upate kukubalika na watakatifu huko Yerusalemu.
So that word unbelievers denotes that they were believers. The opposite of the believers is unbelievers.
Ile kinyume cha waaminio ni wasioamini.
So Paul was praying that he may be delivered from the unbelievers.
Kwa hivyo Paulo alikuwa anaomba kwamba yeye aweze kuokolewa kutoka kwa wasioamini.
That means God's people, he defined them as believers.
Hiyo yamaanisha
The other side, they were believers.
watu wa Mungu anawaelezea kama waaminio. Kwa upande mwingine waaminio, aliwatambua kama waaminio.
Aliwatambua kama waaminio. So then we look at it. What makes them believers then?
Basi nini kinawafanya kuwa waaminio sasa?
What makes them believers?
Ni nini kinawafanya kuwa waaminio sasa?
1 Corinthians 15:3 and 4.
Wakorintho wa kwanza 15:3 na 4.
1 Corinthians
Wakorintho wa kwanza
15:3 and 4.
15:3 na 4.
He says, hallelujah, for what I received, okay, 1 Corinthians 15:3.
Anasema, haleluya, kwa ajili ya kile nilichokipokea, kwa ajili ya kile nilichokipokea,
For what I received, I passed on to you as of first importance,
kama nilivyowapa ninyi, kama nyinyi umuhimu wa kwanza,
that Christ died for our sins according to the scriptures, that he was buried, that he was raised on the third day according to the scriptures, and that he appeared to Cephas and then to the 12.
kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yasemavyo maandiko, ya kuwa alizikwa na alifufuka siku ya tatu kama yalivyo maandiko, na kwamba alimtokea Kefa, kisha akawatokea wale 12.
After that, he appeared to more than 500 of the brothers and sisters
Baadaye akawatokea wale ndugu waaminio wazidi
at the same time.
at the same time,
waumini zaidi ya 500 kwa pamoja,
most of whom are still living, though some have fallen asleep.
ambao wengi wao bado wako hai ingawa wengine wamelala.
Then he appeared to James, then to all the apostles.
Ndipo akamtokea Yakobo na kisha mitume wote.
And last of all, he appeared to me also as to one abnormally born.
Mwisho wa wote akanitokea mimi pia, ambaye ni kama aliyezaliwa si kwa wakati wake.
Vigelegele to Jesus.
Vigelegele kwa Yesu.
Wow! He says, hallelujah.
Anasema haleluya.
He says, there things are of first importance.
Anasema ya kwamba kuna mambo ambayo ni ya muhimu wa kwanza, ya kwanza kabisa iliyo juu ya zote.
Number one, top of the toppest. He says, whatever I received, that which makes me a believer.
Anasema ya kwamba chochote nilichokipokea, hicho ambacho kinanifanya kuwa mwaminio.
Let me ask you, church, how many believers are here?
Wacha niwaulize kanisa, ni wangapi waaminio wako hapa?
For me, I am a believer of the death and the resurrection of the Messiah.
Kwangu mimi ni mwaminio, naamini katika kufa na kufufuka kwa Masihi.
Hey!
Hey!
We are believers.
Sisi ni waaminio.
Ask your neighbor, are you a believer? Are you a believer?
Muulize jirani yako, je, wewe ni mwaminio?
Muulize, are you a believer?
Wewe ni mwaminio?
Hey, muulize vizuri amekujibu nini? Are you a believer?
Muulize vyema kabisa, wewe ni mwaminio?
He says, there are things that qualifies him to become a believer.
Anasema kuna mambo ambayo yanamthibitisha kufanyika mwaminio, ambayo imemfanya kuwa mwaminio.
That made him a believer. And one, top of the top.
Na ya kwanza iliyo juu ya zote,
He says, Christ died for our sins according to the scriptures.
anasema kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kulingana na maandiko, na kwamba alizikwa,
And that he was buried. And on the third day,
na kwamba katika siku ya tatu
the Lord raised him up from the grave.
Bwana akamuinua juu kutoka katika kaburi.
So what makes them believers?
Kwa hivyo kinachowafanya kwa waaminio,
They believe in the death and the resurrection of the Messiah.
wanaamini katika kufa na kufufuka kwa Masihi.
Muhammad never resurrected.
Muhammad hakuwahi fufuka, Ondeto hakuwahi fufuka, Musambwa haikuwahi fufuka, lakini Masihi, wapendwa, alifufuka.
Ondeto never resurrected. Musambwa never resurrected. But the Messiah, brethren, he resurrected. And for that alone, we believe.
Na kwa ajili ya hiyo pekee tunaamini sisi ni waaminio.
We are believers. That is what makes them. So he was explaining to them the foundation of the church, why the Lord calls them believers.
Hiyo ndio alikuwa anawaelezea wa nini Bwana anawaita kwamba waaminio.
What makes them, sets them apart from the rest.
Ni nini kinachowatenga kuwatoa kwa wengine?
They are believers.
Wao ni waaminio.
So they believe in the death and the resurrection of Jesus.
Kwa hivyo wanaamini katika kufa na kufufuka kwa Kristo.
Number two, 1 Thessalonians 4:14.
Ya pili, Wathesalonike wa kwanza 4:14.
1 Thessalonians 4:14.
Wathesalonike wa kwanza 4:14.
Hallelujah.
Haleluya.
Am I talking to believers of Kayole, believers in Jesus?
Je, ninaamini na waaminio wa Kayole, waaminio wa Yesu?
Kama kuna believer, tuange tu nduru na vigelegele hapa bila kujali.
Kama kuna mwamini yeyote hapa, basi atwange makelele kabisa na makofi kwa Bwana bila kujali.
Kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo. 1 Thessalonians 4:14.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 14.
4:14, the Bible says,
4:14 Biblia inasema, angalia kila anachosema.
look at what it says. For we believe,
Kwa kuwa tunaamini, kwa kuwa tunaamini, haleluya,
for we believe that Jesus died and rose again.
kwa kuwa tunaamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka.
And so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him.
Hata hivyo Mungu kwa njia hiyo ya Yesu atawafufua pamoja naye wale waliolala mauti katika yeye.
Aye. Aye. Church of Christ, what do we believe in?
Kanisa la Kristo, tunaamini katika nini?
We believe in the death and the resurrection of Jesus.
Tunaamini katika kufa na kufufuka kwa Yesu.
We believe in the rapture of the dead saints.
Tunaamini katika kufufuka kwa waliokufa waliofufuka.
And we believe that one day
Na tunaamini kwamba siku moja
the Messiah will bring with him all the saints who have fallen asleep in him. They will come back.
Masihi ataleta pamoja naye wateule watakatifu waliokufa katika yeye.
Ephesians 3 verses 20.
Waefeso 3 mlango wa 20.
What makes them believers? That's what I'm looking at as we near the conclusion.
Ni nini kinawafanya kuwa waaminio? Kicho ndicho naangalia.
What makes them believers?
Ni nini kinawafanya kuwa waaminio?
Nisaidieni wapendwa hapa Ephesians 3:20.
Nisaidie Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20.
I'm waiting for these people today. They are very slow. Okay, he says, now to him, to who?
Ninangojea hapa. Anasema basi kwa yeye
To him, who is able to immeasurably To do, who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us.
Awezaye kutenda mambo ya ajabu yasiyopimika kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo.
2 Peter 1:3.
Petro wa pili 1:3.
2 Peter 1:3.
Petro wa pili 1:3.
Praise be to the God and the Father of our Lord Jesus Christ. 2 Peter 1:3. Quickly.
Petro wa kwanza 1:3.
Praise be to the God and the Father of our Lord Jesus Christ.
Uwezo wake wa uungu umetupatia mambo.
Nani, wacha kukua confused. 1 Peter 1:3. Wacha tusome hivi. Praise be to the God and the Father of our Lord Jesus Christ.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
In his great mercy he has given us a new birth into a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead.
Kwa rehema zake kuu ametuzaa sisi mara ya pili katika tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwa Yesu Kristo.
Then Romans 1:16.
Warumi 1:16.
Romans 1:16.
Warumi 1:16.
Romans chapter 1:16.
Warumi 1:16.
Romans chapter 1:16. Let's see.
Warumi 1 mstari wa 16.
Let's read Romans 1:16.
Wacha tusome Warumi 1 mstari wa 16.
Romans 1:16.
Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16.
For I am not ashamed of the gospel,
Mimi sionei haya Injili, kwa maana ni uweza wa Mungu
for it is the power of God that brings salvation to everyone who believes.
uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwanza kwa Wayahudi na kwa Yunani.
First to the Jew, then to the Gentile. So we believe, number two, in his power.
Kwa hivyo tunaamini ya pili katika nguvu zake.
Let us clap to the Lord.
Wacha tumpigie Bwana makofi.
And this is the same power that has deleted epilepsy.
Na hii ndio nguvu ile ile ambayo imefuta kifafa.
Vigelegele to Jesus.
Vigelegele kwa Yesu.
The same power that raised John Karuiru from the dust for 21 years.
Hii nguvu hiyo hiyo ambayo ilimuinua John Karuiru toka mavumbini baada ya miaka 21.
Let us clap to the Lord.
Wacha tumpigie Yesu makofi.
Number three, the second finally, number three.
Ya tatu,
The Church of the Saints.
kanisa la wateule.
It's called the Church of the Saints.
Anaitwa kanisa la wateule
La wateule ama watakatifu.
watakatifu.
1 Corinthians 14:33.
Wakorintho wa kwanza 14:43.
1 Corinthians 14:33.
Wakorintho wa kwanza 14:33
It says, for God is not a God of disorder,
anasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali ni Mungu wa amani,
but of peace, as in all the congregation of the Lord's people.
kama ilivyo katika makusanyiko yote ya watakatifu.
So in some translations, when he says in the congregation of the Lord's people, he means the congregation of the saints.
Kwa hivyo katika tafsiri zingine naposema kwamba katika kusanyiko la watu wa Mungu, inamaanisha kusanyiko la watakatifu.
La watakatifu, kusanyiko la watakatifu, or the gathering of the saints.
Kusanyiko la watakatifu. Kusanyiko la watakatifu.
So he called the church the church of the saints, where when people are gathered, he looks at them as the saints, watakatifu, the saints of the believers.
Kwa hivyo anaita kanisa ya kwamba kanisa la watakatifu, ambapo watu wamekusanyika, anawaangalia kama watakatifu, watakatifu, watakatifu waaminio.
Hallelujah.
Haleluya.
And so in that title that he calls the church the saints,
Na kwa hivyo katika mada hii ambaye anawaita Wakristo ama kanisa kama watakatifu,
how does the church qualify?
kanisa linahitimu namna gani?
So that is the standard.
Kwa hivyo hicho ndicho kiwango, hicho ndicho basi msingi.
That is the benchmark. Turn with me the book of Romans chapter 1 verse 7.
Basi geuka pamoja nami kitabu cha Warumi mlango wa kwanza mstari wa 7.
Romans chapter number 1 verses number 7.
Warumi mlango wa kwanza mstari wa 7.
Romans chapter 1 verses number 7.
Warumi mlango wa kwanza mstari wa 7.
He says here, Romans chapter 1 verses number 7.
Anasema Warumi mlango wa kwanza mstari wa 7.
Anasema hivi, he says this way, to all in Rome
Anasema hivi: kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu na kuitwa kuwa watakatifu wake,
who are loved by God and called to be his holy people, grace and peace to you from God our Father and from the Lord Jesus.
neema na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi.
It's like when he came, he comes to Kayole.
Ni kana kwamba wakati anakuja kama Kayole,
Kayole is a big, I don't know whether to call it a city or it's a city within a city.
Kayole ni muji ndani ya muji.
Hallelujah.
Haleluya.
And so he comes to a people, then he singles them out.
Na kwa hivyo anakuja kwa watu na kisha anawatokeza nje.
Ama anawataja, na kisha anasema
And he says that these treasures here
ya kwamba hii thawabu hapa
is grace and peace,
ni neema na amani ambayo inatoka kwa Baba
which comes from the Father, is to a specific kind of people.
kuwaelekea watu fulani haswa, na wanaitwa
And they are called God's holy people.
watakatifu wa Mungu.
So in other words, you can say, ya kwamba now holiness
Kwa hivyo kwa maneno mengine unaweza sema ya kwamba sasa utakatifu
is now what qualifies
huo ndio ambao unaweza kuhitimisha
a believer to become a saint.
mwaminio kufanyika mtakatifu.
You see, many times the church got it wrong because people thought that when you die,
Wajua, kwa mara mingi kanisa liipata vibaya, maana watu walidhani ya kwamba wakati unapokufa sasa wanaweza kuita wewe mtakatifu.
now they can call you a saint. And there are some denominations that when somebody has died, now they give him the honor of becoming a saint.
Na kuna dini zingine ya kwamba wakati mtu amekufa
And they say, Saint so and so.
sasa wanamupa heshima ya kufanyika mtakatifu. Sasa wanamuita kwamba mtakatifu fulani wa fulani.
But we have looked at it in the scripture here, that he comes to our people and he has come with the treasures from God.
Lakini andiko hapa leo kwamba anakuja kwa ajili ya watu fulani na anakuja na thawabu kutoka kwa Bwana.
And when you look at the contents of those treasures, he says peace,
Na wakati unapoangalia sasa kilichomo katika ile thawabu, anasema amani,
grace that comes from God.
neema inayotoka kwa Mungu, na kisha anasema
But then he says they are to a particular kind of people.
ya kwamba inawaendea watu fulani haswa, na aina ya hao watu ya kwamba ni watu watakatifu wa Mungu.
And the nature of those people is they are God's holy people. Then from today, you will know the following: that now holiness qualifies a believer
Na kisha basi kuanzia leo utajua yafuatayo, ya kwamba sasa utakatifu inamuhitimisha muaminio kufanyika mtakatifu, kufanyika mtakatifu.
to become a saint. To become a saint. 1 Corinthians 1, 1 and 2. We look at another one. How do you qualify to become a saint?
Wakorintho wa kwanza 1:1 na 2.
1 Corinthians
Wakorintho wa kwanza
1, 1 and 2.
mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
He says, Paul, called to be an apostle of Christ Jesus,
Anasema Paulo aliyeitwa kwa mapenzi ya Mungu kuwa mtume wa Yesu Kristo,
by the will of God and our brother Sosthenes,
na Sosthene ndugu yetu,
to the church of God in Corinth,
kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho,
to those sanctified in Christ Jesus
kwa wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa kuwa watakatifu wake,
and called to be his holy people, together with those everywhere who call on the name of our Lord Jesus Christ,
pamoja na wale wote ambao kila mahali wanaliitia jina la Kristo Yesu Bwana wetu, aliye Bwana wao na wetu pia.
their Lord and ours. Their Lord and ours. Grace and peace to you from God our Father and the Lord Jesus Christ.
Neema na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi.
So here you find they are called the church of God.
Kwa hivyo Paulo alipata kwamba anapata kwamba ni watu wa Mungu, na kisha anasema
But then he says, they are sanctified in Christ Jesus.
ya kwamba wametakaswa katika Kristo Yesu.
Now you can see that when he calls them the saints,
Ya kwamba unaweza kuona ya kwamba wakati anapowaita watakatifu
it did not just mean ya kwamba they will just find themselves all of a sudden that they are saints.
haikumaanisha kwamba wangejipata tu mara moja wamefanyika wao ni watakatifu.
They would go through a process that will now qualify all of them.
Wangelipitia mfululizo fulani ambayo sasa hatimaye atawahitimisha wote, na hiyo hatua ni utakaso.
And that process is sanctification. Now you can be able to say number two
Sasa unaweza kuandika ya pili ya kwamba utakaso
is that now sanctification is the entire summation of the process
ni kwa katika ile mfululizo hatua yote kwa ujumla,
that now makes a believer a saint.
ya kwamba sasa unamfanya mwaminio kuwa mtakatifu.
So in other words, you can be able to say
Kwa hivyo kwa maneno mengine unaweza kusema ya kwamba pasipo na kutakaswa
that without sanctification, you cannot become a saint.
kwa hautafanyika mtakatifu.
1 Thessalonians 5:23.
Wathesalonike wa kwanza 5:23.
1 Thessalonians 5:23.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23.
Let's look at it, beloved people, very quickly.
Wacha tuiangalie
1 Thessalonians 5:23.
Wathesalonike wa kwanza 5:23.
It says, anasema hivi, hallelujah.
Anasema hivi. Haleluya.
May God himself, the God of peace, sanctify you through and through.
Mungu mwenyewe, Mungu wa amani, awatakase ninyi kabisa, nanyi musifadhaike rohoni zenu,
May your whole spirit, may your whole spirit,
na
translators kweli.
May God himself, the God of peace, sanctify you through and through.
Mungu mwenyewe wa amani na awatakaze ninyi kabisa,
May your whole spirit, soul, and body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ.
na muhifadhiwe roho zenu, nafsi zenu na miili yenu bila kuwa na lawama katika Bwana wetu Yesu Kristo.
So again, you are not just going to become a saint like that.
Kwa hivyo mara tena, hauendi tu kufanyika mtakatifu namna hiyo.
Your spirit, your soul, and your body is going to be sanctified through and through.
Roho yako, nafsi yako na mwili wako lazima iende kutakaswa kupitia na kutakaswa kabisa,
Inaenda kuoshwa na damu ya Yesu.
ioshwe na damu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
So that uchafu yote iende.
Ili kwamba uchafu wote uende.
Kama kuna fitina iende.
Iwapo kuna fitina iende, kama kuna chuki iende, kama kuna ulevi uende, kama kuna wivu ambayo imekaa ndani ya moyo, kama kuna uongo ambayo imekaa ndani ya moyo,
Kama kuna chuki iende. Kama kuna ulevi iende. Kama kuna wivu ambayo imekaa ndani ya moyo, kama kuna uongo ambayo imekaa ndani ya moyo, anaenda akutakase through and through.
Bwana akutakaze kabisa kabisa.
Mpaka sasa nafsi yako, your whole spirit, soul and body ikue haina lawama, haina lawama, haina lawama.
Ni kwa hadi sasa nafsi yako, roho yako, nafsi yako na mwili wako uwe hauna lawama tena, hauna lawama tena.
Basi hapo ndio utaitwa mtakatifu wa Jehova.
Maana hapo ndipo sasa utaitwa mtakatifu wa Mungu.
Ai, tumpigie Bwana makofi. Let us clap to Jesus.
Tumpigie Bwana makofi.
Let us clap to Jesus.
Tumpigie Bwana makofi.
And then 1 Peter chapter 2 verses 9.
Na kisha Petro wa pili mlango wa 6 mstari wa 11.
1 Peter chapter 2 verses 9.
Petro wa kwanza 2:9.
Hallelujah.
Haleluya.
Niweke pale. We are finishing shortly.
Tunamaliza kwa kitambo kifupi.
Tuweke tu pale. He says, hallelujah.
Anasema haleluya,
But you are a chosen people,
lakini nyinyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu
a royal priesthood, a holy nation, God's special possession,
la Mungu,
that you may miliki ya Mungu. Sasa nini ya Mungu?
miliki ya Mungu,
That you may declare the praises of him who called you out of darkness
ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu.
into his wonderful light. The following people achieved this state of sanctification.
Hawa watu waliweza kuhitimu ama kupita hivi viwango vya kuhitimisha kuwa watakatifu.
Peter achieved that state of sanctification.
Waliweza kufuzu katika viwango hivi vya utakatifu.
Even Apostle Paul of the Bible achieved that state.
Mtume Paulo wa Biblia aliweza kuhitimu.
The disciples and the apostles of old, they achieved that state of sanctification.
Wanafunzi na mitume wa kale waliweza kuhitimu katika hivi viwango.
The prophets of old achieved that state of sanctification.
Manabii wa kale waliweza kuhitimu katika viwango hivi.
And you, the Church of Christ, must be able to achieve that state of sanctification.
Nanyi kanisa la Kristo pia lazima mupate kuhitimu katika viwango hivi.
And then now finally, so we have looked at number 4.
Na kisha sasa hatimaye,
We have categorized them into 4 for today.
kwa hivyo tumeangalia sasa ya nne, tumeiweka katika viwango vinne.
Number 1, we said they are called God's people. He defined them as God's people.
Wanaitwa watu wa Mungu, anawaita watu wa Mungu.
And then we have looked at characteristics of God's people.
Sifa za watu wa Mungu.
Number 3, we have looked. Number 2, we have looked at they are called the believers.
Ya pili tumeona kwamba wanaitwa waaminio, na tumeona kile ambacho kinawafanya wafanyike waaminio,
And we have seen at what makes them believers. And we have seen ya kwamba they believe in the death and the resurrection of the Messiah.
na tumeona kwamba wanaamini katika kufa na kufufuka kwa Kristo Masihi, wanaamini katika nguvu zake,
They believe in his power. And they believe in the mysteries of the gospel that is revealed to God's people.
na wanaamini katika siri za Biblia ambazo zimefunuliwa kwa hawa watu.
They believe in God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Wanaamini katika Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
They believe in repentance.
Wanaamini katika toba, wanaamini katika kutukuzwa, wanaamini katika Yesu.
They believe in glorification. They believe in Jesus. And then number 3, we have said he defined his church as the church of the saints.
Na kisha ya tatu tumesema kwamba anaeleza kwamba kanisa la watakatifu.
And in here we have looked at the process by which you become a saint.
Na hapa tumeona ile hatua ambazo unapitia ili ufanyike mtakatifu.
And we have said, ya kwamba this process of becoming a saint, you achieve it when you are alive.
Na tumesema kwamba hii hatua ya kufanyika mtakatifu lazima uifaulu wakati ungali hai, wakati bado uko hai.
When you are alive. And so we have concluded that holiness is a requirement to becoming a saint.
Na kwa hivyo tumetamatisha ya kwamba utakatifu ni hitaji,
And then sanctification is a requirement.
na utakaso pia ni hitaji.
And then we have said, ya kwamba the following areas of your life should be sanctified: your whole spirit, soul, and body.
Na kisha tumesema ya kwamba sehemu zako za maisha lazima zitakazwe, mwili wako, roho yako na nafsi yako.
If we had time, we would have looked at the requirements of sanctification.
Kama tungekuwa na wakati tungeweza kuangalia zile Mahitaji ya kutakaswa.
You must be full of the Holy Spirit.
Unafaa kuwa umejazwa na Roho Mtakatifu.
You must live daily on repentance.
Lazima uishi katika toba.
You must be sensitive to sin.
Lazima uwe makini sana kwa dhambi.
And you must repent every hour, every minute.
Na ni lazima utubu kila lisaa, kila dakika.
Oh, if you are a person who fears repentance,
Oh. Ikiwa we ni mtu ambaye unaogopa kutubu,
if you are a person who fears repentance and prayer,
kama we ni mtu unaogopa kutubu na kuomba,
so you must be able to ensure that in your life,
kwa hivyo lazima uhakikishe kwamba katika maisha yako
you value repentance,
unapenda sana toba, unasoma Biblia yako, unasikiliza neno la Mungu.
you read your Bible and you listen to the word. You listen to the word. In the morning we were looking at the repentant heart.
Katika mafunzo ya asubuhi tulikuwa tunaangalia moyo wa kutubu.
And we said, the Lord, the broken heart
Tunasema moyo wa kuvunjika
is a heart that trembles at the word of God.
ni moyo ambao unatetemeka mbele ya neno la Mungu.
And so that is what we have said.
Kwa hivyo hicho ndicho tumesema.
So finally for this Sunday, for today,
Kwa hivyo hatimaye kwa ajili ya Jumapili hii,
the faithfulness, the faithful in Christ.
uaminifu katika Kristo.
They are called the faithful in Christ.
Wanaitwa waaminio katika Kristo.
How he defined his church.
Namna vile anaelezea kanisa lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Ephesians 1:1.
Waefeso 1:1.
Ephesians chapter 1 verses 1.
Waefeso mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Ephesians chapter 1 verses 1.
Waefeso mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
As we conclude now, Ephesians chapter 1 verses 1.
Tunapotamatisha sasa, Waefeso 1 mstari wa kwanza.
Let us look at Ephesians 1:1.
Wacha tuangalie Waefeso mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
He says, Paul, an apostle of Christ Jesus,
Anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu,
by the will of God, to God's holy people in Ephesus,
kwa watakatifu walioko Efeso,
the faithful in Christ Jesus.
walio waaminifu katika Kristo Yesu.
So he calls them the faithful in Christ Jesus, number 4.
Kwa hivyo anawaita kwamba waaminifu katika Kristo Yesu.
So therefore, let us define that. Matthew 25:21.
Kwa hivyo wacha tuelezee hiyo Mathayo
Now that we have realized, number 4, that he calls them the faithful in Christ Jesus.
sasa, kwamba tumegundua kwamba Yaina anawaita waaminifu katika Kristo Yesu.
Matthew 25, verses number 21.
Mathayo 25 mstari wa 21.
Let's read again in the mighty name of Jesus.
Wacha tuisome tena katika jina kuu la Yesu.
Tuisome sai sai now, like so now.
Tuisome sasa hivi sasa hivi.
Matthew 25:21.
Mathayo 25, namna vile Yesu alivyoelezea hii.
How Jesus explained this. He says, his master replied, well done, good and faithful servant.
Anasema Bwana wake akamwambia, umefanya vizuri sana, mtumishi mwema na mwaminifu.
You have been faithful with a few things.
Umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nami nitakuweka kuwa msimamizi wa vitu vingi.
I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness.
Njoo ushiriki katika furaha ya Bwana wako.
He says, well done, good and faithful servant.
Anasema ya kwamba mtumishi mwema na mwaminifu wanatunukiwa na Bwana Yesu mwenyewe.
So they are rewarded by Jesus Christ. So even Jesus Christ pulled out his church
Kwa hivyo Yesu Kristo analivuta sasa kanisa.
from the parable of the people that he gave talents. He pulls out that church.
Alimvuta nje ya hilo kanisa huyu mtu kulingana kwa wale watu aliowapea talanta.
He identifies that church.
Alitambua hiyo kanisa.
He identifies that believer.
Anamtambua huyo mwaminio.
And he says he's a good and a faithful servant.
Na anasema kwamba ni mtumishi mwema na mwaminifu.
Good and faithful. At a time when it is hard to be faithful, faithful people are few.
Watu waaminifu ni wachache sana.
They are very few.
Ni wachache sana.
Faithful people are few.
Watu waaminifu ni wachache sana.
Hallelujah.
Haleluya.
They are very few. Luke 16 verses 10.
Luka 16 mstari wa 10.
Again,
Mara tena, mara tena,
how Jesus pulled out that church.
namna vile Yesu alivyotokeza hilo kanisa.
Luke 16 verses 10.
Luka 16 mstari wa 10.
The Bible says, whoever can be trusted with little
Biblia inasema yeyote aliye mwaminifu katika mambo madogo
can be trusted with much.
pia ni mwaminifu hata katika mambo makubwa.
And whoever is dishonest with very little
Naye mtu ambaye si mwaminifu katika mambo madogo
will also be dishonest with much.
pia si mwaminifu katika mambo makubwa.
So if you have not been trustworthy in handling worldly wealth,
Ikiwa haukuwa mwaminifu katika mali ya duniani,
who will trust you with the true riches? True riches?
ni nani atakayewaaminia mali ya kweli?
And if you have not been trustworthy with someone else's property,
Nanyi kama hamukuwa waaminifu na mali ya mtu mwingine,
who will give you property of your own?
ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe?
So Jesus is also pulling out this church further.
Yesu pia anatokeza hili kanisa zaidi.
And he says, number one, the faithful church in Christ
Na kisha anasema nambari moja ya kwamba kanisa aminifu ndani ya Yesu ni kanisa ambalo linaaminika.
is a very honest church. So he's calling you today, anakuita leo, that you may become a honest believer.
Nilikuwa nawaambia leo, anakuita leo ya kwamba ukafanyika Mkristo anayeaminika.
So check your heart.
Angalia moyo wako.
And then number two, he's saying this church is a trustworthy church.
Na kisha ya pili anasema ya kwamba kanisa hili ni la kuaminika sana.
This church can be trusted.
Hili kanisa linaweza kuaminika.
Today, not many people can be trusted.
Leo hii si watu wengi wanaweza kuaminika.
He is calling all of us that we may become trustworthy.
Anatuitia zote ya kwamba tukawe waaminifu.
So you can see that when he said he's the faithful in Christ,
Sasa unaweza kuona ya kwamba anaposema kwamba ni mwaminifu katika Kristo Yesu.
he meant a lot. Let us continue, conclude.
Wacha tuendelee tuamalize.
1 Corinthians 4:2.
Wakorintho wa kwanza 4:2.
1 Corinthians chapter 4 verses 2.
Wakorintho wa kwanza 4:2.
1 Corinthians 4:2.
Wakorintho wa kwanza 4:2.
Let's read it quickly. Nisaidie. Thank you.
Wacha tuisome kwa haraka.
He says, now it is required
Anasema tena
that those who have been given a trust must prove faithful.
litakiwalo ni mawakili waonekane kuwa waaminifu.
So he requires that you and I be found faithful.
Kwa hivyo anahitaji kwamba sisi wote tukapatikane waaminifu.
Then Revelation 3:8, you look at the faithful church.
Na kisha Ufunuo Yohana 3:8.
Revelation 3:8,
Ufunuo Yohana 3 mstari wa 8.
you look at the faithful church.
Sasa tunaangalia kanisa mwaminifu.
The faithful church. Revelation 3:8.
Ufunuo 3 mstari wa 8.
He says, I know your deeds.
Anasema, nayajua matendo yako.
See, I have placed before you an open door
Tazama, nimeweka mbele yako mlango uliofunguka wala hakuna awezaye kuufunga.
that no one can shut. I know that you have little strength, yet you have kept my word and have not denied my name.
Ninajua kwamba una nguvu kidogo, lakini umeshika neno langu, wala hukulikana jina langu.
Usitoe hiyo hapo. So he's saying that now what qualifies the church to become the faithful in Christ?
Kwa hivyo anasema ya kwamba ni nini kinahitimisha kanisa kufanyika mwaminifu katika Kristo?
Number one is the deeds.
Ya kwanza kabisa ni matendo, ni matendo.
So ni matendo. The holy deeds of the saints, matendo.
Matendo matakatifu ya wateule, kama kulisha wajane, kushughulikia mayatima, kuwa tu Mkristo mzuri, kusaidia maskini, kusaidia kanisa la Kristo, kutumikia jumuiya, kuwaongoza kwa Kristo,
Like feeding the widows, taking care of the orphans, just being a good Christian, helping the poor, helping the Church of Christ, serving the community, leading them to Christ, doing holy acts,
kufanya matendo mema, matendo.
the deeds. Then he says that he has placed an open door.
Na kisha anasema
So you see, the reward for the faithful church.
ya kwamba tunuku kwa ajili ya kanisa mwaminifu.
Then he says, number two, what qualifies them
Anasema ya pili, ni nini ambacho kinawahitimisha
to become faithful in Christ
kufanyika waaminifu katika Kristo?
is that they have little strength.
Unajua wana nguvu kidogo, kwa hivyo hawategemei nguvu zao, wanategemea nguvu za Bwana.
So they don't depend on their own strength. They depend on the strength of the Lord. That is why you'll find them crying to the Lord.
Hiyo ndio sababu utawapata wanamlilia Bwana.
Whenever they are fallen in sin, they repent because they know if they continue in sin, the Lord will lock his blessings away from them.
Wakati wowote wameanguka unawapata wanatubu, maana wanajua kwamba ikiwa wataendelea katika dhambi Bwana atafunga baraka zake.
So you'll find them repenting every now and then, every now and then.
Kila wakati wanatubu, kila wakati.
So this church, it says they have kept his word.
Kwa hivyo hili kanisa anasema kwamba wamedumisha neno lake, neno lake wameliweka, wamelishika neno lake, wanategemea hilo neno lake.
His word, they have kept his word. They depend on his word. His word is their power, their strength.
Neno lake ndilo nguvu zao.
Wanangojanga tu kila asubuhi, nabii wa Bwana amesema nini?
Kila wakati wanauliza tu, manabii wa Bwana wamesema nini?
What has the prophet of the Lord said?
Manabii wa Bwana wamesema nini?
Like now, the prophets of the Lord have said, we prepare for Nakuru Menengai 8, and we are preparing for Nakuru Menengai 8.
Kama sasa hivi manabii wa Bwana wamesema ya kwamba tujiandae kwa ajili ya mkutano mkuu wa Menengai ya 8, na basi tunajiandaa kwa ajili ya Nakuru ya Menengai ya 8.
Oh! What? So they depend on the word every day.
Every day they depend on the word.
Kwa hivyo wanategemea neno kila siku, kila siku, kila siku.
They look at the word of God. Bwana amesema nini?
Wanaangalia Bwana amesema nini?
What did the Lord say? Yes, the world is saying like this, but what did the Lord say?
Bwana amesema nini? Bwana alisema nini? Bwana amesema nini?
So this is what makes them the faithful in Christ. Number three, he said they keep the name of Jesus.
Kwa hivyo hiki ndicho ambacho kinawafanya watakatifu wa Bwana. Wanaiweka ile neno ama jina la Bwana.
They don't deny his name, even to the point of death.
Hawalikatai jina la Bwana hata kwa kiwango cha kufa.
Ya kwamba hata njaa ikikuja, hata kazi iishe, hata pesa iishe, hata majaribu yaje, lakini jina la Yesu lazima liimarishwe ndani ya mioyo yetu.
Hata njaa ikuje, hata kazi ikiisha, hata pesa zikiisha, hata majaribu yaje, lakini jina la Yesu.
Oi.
Hey, haleluya.
Hallelujah. They have kept the name of Jesus.
Wameliweka ama kulishika neno la Bwana.
Wapendwa wa dhamana wa Kayole, shikilieni jina la Yesu kabisa. Wacha tulishikilie kabisa.
Wapendwa, tushikilie kabisa
Si tumeelewana? Si ni ukweli? Si ni ukweli kanisa? Wacha niangalie, tulishikilie neno la Bwana, jina la Yesu kabisa. The name of Jesus.
jina la Yesu, tulishike kabisa.
Tulishikilie kabisa. So this is what will now qualify them to become the faithful in Christ.
Hiki ndicho sasa kinawahitimisha kufanyika watakatifu ama waaminifu katika Kristo.
Ah, kumbe faithfulness in Christ. And by the way, if you had time, we would have looked at the fact that the faithfulness in Christ is tested. Huwa inajaribiwa.
Tungekuwa na wakati tungeweza kuona kila kwamba uaminifu katika Kristo unajaribiwa.
Uaminifu inajaribiwa. In one of the fellowships, we were looking at Psalms 11 verses 3. The Bible says, when the foundations are destroyed, what can the righteous do?
Tulikuwa tunaangalia Zaburi 11:3 ya kwamba wakati misingi imeharibika, basi mtu anaweza kufanya nini?
Matthew chapter 7, we find two foundations that were tested there.
Mathayo 7 tulipata kwamba kuna misingi mbili hapa ambayo ilijaribiwa pale.
Each one of us at one moment, we will go through a shaking, a testing.
Kila mmoja wetu kwa wakati fulani tutapitia majaribu fulani, kujaribiwa.
Whether as an individual, or as a group, or as a family, or as a church, we must go through some seasons of testing.
Iwe ni wewe binafsi ama kama kikundi ama kama familia ama kama kanisa,
I mean, of testing, where the Lord tests your foundation to check your level of faithfulness to the Lord.
lazima tupitie majira fulani ya kujaribiwa ili Bwana ajaribu aone uaminifu wako kwa Bwana,
Bwana asifiwe. Ajaribu kiwango cha uaminifu wako kwa Bwana.
kiwango cha uaminifu wako kwa Bwana.
Remember when he was leading the children of the Lord.
Kumbuka alivyokuwa anaongoza watoto wa Mungu.
And he told them, I led you through the wilderness.
Aliwaambia kwamba niliwaongoza katika jangwani, nami ndiye niliyowasababisha katika njaa,
And I'm the one who caused you to hunger. And then I gave you food.
na kisha nikawapa chakula, maana nilitaka kuwajaribu kama nyinyi watu mtamlaani Mungu.
Because I wanted to test whether you people will curse God. Job went through this level of testing where his faithfulness to Jehovah was tested.
Ayubu alipitia haya majaribu pia, ili kwa na kisha na mke wake
And the wife akamwambia, can you curse God and die?
akamwambia kwamba mlaani Mungu na ufe.
And he looked at the wife
Na kisha akamtizama mke wake na akamwambia mke wake,
and he told the wife, we cannot curse God.
hatuwezi kumlaani Mungu,
And his faithfulness ikasimama.
na uaminifu wake utasimama.
Today, many of us are born again because the Lord has not allowed us to go through a season where our faithfulness in Christ will be tested.
Ukasimama. Leo hii wengi wetu tumeokoka, maana Bwana hajaruhusu tukapitia kwamba imani ama uaminifu wetu ujaribiwe.
Some of us, hata tumekula fungu la kumi tukisema Bwana yenyewe utaelewa. Hii magonjwa Mungu wa mbinguni hii utaelewa. Hii hata kama ni wewe ungefanyaje? Our faithfulness is tested.
Wengine wetu hata tumekula fungu la kumi tukisema Bwana utaelewa.
Are we together? Bwana asifiwe. I'm just saying as a by the way.
Ninasema tu hiyo kwa kama tu ya kupita tu.
Praise the Lord Jesus. Some of us, when we are tested, we lose hope in Christ.
Wengine wetu wakati tunajaribiwa tunapoteza tumaini kwa Kristo.
We don't wake up to pray.
Hatuamuki kuomba, hatuamuki kutubu.
We don't wake up to repent. How many of us have ever said, no, mimi nimewachana naye, wacha ikae.
Ni wangapi tu wamesema kwamba wachana tu ikae, nimeachana nayo hiyo mambo ya wokovu, nimeachana nayo.
Wacha ikae. Kama ni mambo ya wokovu wacha ikae. So faithfulness. So let's finish.
Uaminifu. Wacha tumalize.
So let's look at the faithful church. Now, how you qualify.
Kwa hivyo wacha tuangalie kanisa aminifu.
I want us to look at these scriptures quickly. Galatians chapter 5, 4, 5, and 7.
Wagalatia 5,
Galatians chapter 4, 5, and 7.
Wagalatia mlango wa 4,
Galatians chapter 4, 5, and 7. Niangalie tu hapo quickly.
Wagalatia 4 mlango mstari wa 5 na 6.
Quickly now. Galatians chapter 4, 5, and 7.
Wagalatia 4 mstari wa 5 hadi 7.
How now we qualified now. He says, to redeem those under the law that we might receive adoption to sonship.
Kusudi awakomboe wale waliokuwa chini ya sheria, ili tupate kupokea zile haki kamili za kufanywa watoto wa Mungu.
Verses number 6.
Mstari wa 6.
Because you are his sons,
Kwa sababu ninyi ni watoto wa Mungu,
God sent the Spirit of his Son into our hearts.
Mungu amemtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu.
The Spirit who calls out Abba Father.
Anayelia Abba, Baba.
Verses 7.
Mstari wa 7.
So you are no longer a slave,
Kwa hiyo wewe si mtumwa tena, bali mtoto wa Mungu.
but God's child. Since you are his child, God has made you also an heir.
Kwa kuwa wewe ni mtoto wa Mungu, Mungu amekufanya wewe pia kuwa mrithi kwa kupitia Kristo.
So I'm just looking at the promises. The promises that he has made to the faithfulness of Christ in Christ. He has made you a heir. Now you are a son, he has made you a heir.
Sasa ahadi ambazo Bwana amefanya kwa kanisa aminifu, amekufanya,
The Bible says Moses was faithful in God's household.
alikuwa mwaminifu katika nyumba ya Mungu.
And then second last, Ephesians 1:5.
Waefeso 1:5, Waefeso 1:5, Waefeso 1 mstari wa 5, Waefeso 1 mstari wa 5.
Ephesians 1:5, let's go. Ephesians 1:5, niweke. Ephesians 1:5. It says, he predestined us for adoption to sonship
Anasema alitangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia ya Kristo Yesu,
through Jesus Christ in accordance with his pleasure and will.
kwa furaha yake na mapenzi yake mwenyewe.
Then verses number 6, to the praise of his glorious grace,
Mstari wa 6. Kwa hiyo tunamsifu Mungu kwa huruma zake
which he has freely given us
kuwa alizotutumia sisi katika mwanawe mpendwa, katika mwanawe mpendwa.
in the one he loves. Verse 7, in him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins in accordance with the riches of God's grace.
Mstari wa 7. Ndani yake tunao ukombozi kwa njia ya damu yake, yaani msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
The promises that we have found in him. The promises. So how do we access? So how do we access these promises?
Kwa hivyo basi tunazifikiaje hizi ahadi?
Very simple. Two scriptures.
Wacha tusome maandiko mawili zaidi.
John chapter 3 verses 5. John chapter 3 verses 5. Si hata hiyo unafungua tu mwenyewe.
Yohana 3 mstari wa 5.
Si unafungua tu mwenyewe ndugu. Yaani lazima ufunguliwe kila kitu. Hiyo si unafungua tu. John 3:5.
Yohana 3 anasema, wacha tusome.
Let's read. Jesus answered, very truly I tell you, no one can enter the kingdom of God
Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, hakuna mtu yeyote awezaye kuingia katika ufalme wa Mungu
unless they are born of water and spirit.
isipokuwa amezaliwa kwa maji na kwa Roho.
So the question is, are you born again?
Kwa hivyo swali ni hili: je, umeokoka kama kanisa la Kristo, kama mwaminio, kama mteule?
As the Church of Christ, as a believer, as a saint, are you born again?
Je, umeokoka?
Because many people just say born again to sound politically correct.
Maana watu wengi wanasema tu kuokoka.
Lakini let me tell you this.
Lakini wacha nikwambie hivi,
There's a time of real testing that will come,
kuna wakati haswa kabisa wa kujaribiwa ambao unakuja, ambapo sasa waliokoka ya ukweli.
where now those who are born again. Salvation is so good.
Wokovu ni mzuri,
And you only realize that it's good when you lose it. Because when you lose it, you struggle to get it, but you can never get it. Unang'ang'ana kuipata you.
unatambua tu kwamba ni mzuri sana wakati unaipoteza, maana wakati unaipoteza utaitafuta na hautaipata.
So that's why the Messiah said, hold on to what you have,
Ya kwamba ushikilie sana ulicho nacho,
that no one else will get it away from you.
ya kwamba mtu asije akakunyang'anya, asije akakunyakua kutoka kwako.
Will snatch it away from you. Please, blessed people, the Messiah is coming.
Tafadhali watu wapendwa, Masihi anakuja.
Surely the King of Glory is coming.
Hakika kabisa mfalme wa utukufu anakuja.
Whatever I've heard, whatever we have seen, is proof enough that the King of Glory is coming.
Chochote nimesikia, chochote tumekiona, kimethibitishwa ya kwamba mfalme wa utukufu anakuja.
Are you born again?
Je, umeokoka katika matendo yako, katika mawazo yako, katika mienendo yako?
In your behavior, in your thinking, in your conduct. Are you born again?
Hey, je, umeokoka?
Ama wewe unasindikiza tu watu.
Ama wewe ni wa kusindikiza tu watu?
Are you born again?
Je, umeokoka?
1 Peter chapter 2 verses 2.
Petro wa kwanza 2 mstari wa 2.
1 Peter chapter 2 verses 2.
Petro wa pili,
1 Peter chapter 2 2.
Petro wa kwanza mstari wa 2.
1 Peter
Petro wa pili mlango wa 2 mstari wa 2.
chapter 2 verses 2. Tusome katika jina la Yesu.
Tusome katika jina la Yesu.
The Bible says, like newborn babies,
Biblia inasema, kama watoto wachanga
craves pure spiritual milk,
waliozaliwa sasa yatamiminwa maziwa ya kiroho yasiyochanganywa.
so that, okay, tusome tu vizuri ndugu. Breathe in and out. Tumemalizia breathe in and out. Nini ni mbaya? Says, like newborn babies, crave pure spiritual milk,
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya kiroho
so that by it you may grow up in your salvation.
yasiyochanganywa na kitu kingine chochote, ili kwa hayo mpate kukua katika wokovu.
Put it in Amplified Version. I show you something there. That's our final scripture, really.
Iweke katika tafsiri ya Amplified.
Our final scripture. That is our final scripture. First Peter.
Hilo ndilo andiko letu la mwisho.
First Peter.
Petro wa kwanza, Petro wa kwanza,
First Peter.
Chapter 2 verses 2.
Mlango wa pili mstari wa pili.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
He says, like newborn babies, you should long for the pure milk of the word,
Anasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa ya kiroho yasiyochanganywa,
so that by it you may be nurtured
ili kwa hayo mpate kukua na kukua
and grow in respect to salvation, its ultimate fulfillment.
katika wokovu. Hiyo ndilo basi hitimisho ama hitimisho kamili.
Wapendwa, wapendwa, wokovu sio rahisi vile tunafikiria.
Wapendwa, wokovu si rahisi.
Could it be true as we finish that there are Christians who remained babies and they did not attain to the requirements of the standards of the names that we have enlisted here?
Je, yawezekana kwamba ni kweli ya kwamba kuna Wakristo ambao wanasalia kwa watoto na hawakufikia vile viwango vya wale majina ambayo tumeyataja hapa?
When you give birth to a child,
Wakati unamzaa mtoto,
you will always desire for them to grow.
kila mara utatamania kwamba apate kukua.
And always, always when a parent sees, they are always measuring the progress. Saizi amekuwa 1 month. Oh, saizi ako 2 months.
Kila mara mzazi anapima, sasa amekuwa mwezi mmoja, miezi miwili, ameanza kuongea, anatambaa sasa, anashikilia vitu sasa, sasa anatembea, sasa ameanza kusema baba.
Saizi ako 3 months. And they will ask you, ameanza kuongea. Oh, ameanza kuongea. Anatambaa sasa. Anashikilia vitu. Sasa anatembea. Sasa ameanza kusema baba. You are progressing, unafurahia.
Ile kuendelea unafurahia.
Our Father in heaven also desires to see that we are growing on a daily basis.
Baba wetu wa mbinguni pia anafurahia sana kuona kwamba tunakuwa kila wakati, kila siku.
Hey! You can be able to list the sins ambazo zilikusumbua 2020.
Unaweza ainisha zile dhambi ambazo zilikusumbua sana mwaka 2020.
One of the things with sin is that sin becomes your identity. Eventually, sin becomes your identity.
Unajua mengine unapata kwamba dhambi inafanyika ndicho kitambulisho chako.
So you can be able to check the sins that disturbed you in 2020.
Ama unaweza kuangalia dhambi iliyokusumbua mwaka 2020,
The anger that disturbed you in 2020.
ile shida iliyokusumbua mwaka 2020
Did you deal with it in the year 2025?
bado unang'ang'ana nayo mwaka 2025, basi
Then you have not grown. You have not grown.
haujakuwa bado.
Because he says, desire the pure milk of the word of God, that you may be nurtured and therefore grow.
Na kwa hivyo anasema kwamba yatamanini sana maziwa yasiyochanganywa ya Kristo Yesu ili kwamba muweze kulelewa.
So that then he lays an importance in the word of God, a very great importance in the word of God. Anaweka umuhimu sana kwa neno la Bwana.
Anaweka umuhimu sana katika neno la Bwana.
Na anasema sasa hili neno la Bwana ambalo halijatiwa chachu, haina dosari, it has not gone through processing. You see, there are some word that has gone through processing.
Anasema lile neno la Bwana ambalo halijachanganywa, halijapitia mitindo fulani.
Oh,
Maana kuna neno zingine ambazo zimepitia michanganyiko.
the pure milk, raw,
Kukua
it carries all nutrients.
inabeba ile madini yote.
Calcium is there for the strength of the bones.
Calcium iko ndani kwa ajili ya kuimarisha mifupa.
Vitamin is there.
Vitamini iko pale.
Iron is there.
Hey, iron iko mle ndani.
It has not gone through processing.
Haipitii ile hatua
Where now we have milk powder here.
ambapo sasa kuna ile unga ya maziwa hapa, ya kwamba kuna maziwa ambayo yamepitia, yametengenezwa hapa.
We have processed milk here. It doesn't even talk about nani, the one that you give is called nani or nan, whichever way.
Yote jina lolote lile unataka.
Anasema hii neno la Bwana la utakatifu vile ilivyo.
Anasema hili neno la Bwana namna lilivyo, vile vile Paulo walivyolifunza, vile Peter walifunza,
Vile kina Paulo waliikula, kina Peter waliikula, na tumeletewa hilo neno na manabii wakuu sana wa Bwana.
na tumeletewa hilo neno manabii wa kusanga wa Bwana.
Na ndio maana unaonanga mtu akiingia kwa hii kanisa vile anavaa, unaona after 2 weeks ameanza kuchange, after 3 weeks ameanza kuchange, after 1 year sasa ameanza kuhubiri, after 3 years sasa ni pastor, amebadilisha kila kitu.
Baada ya miaka mitatu sasa amekuwa mchungaji na anabadilisha kila kitu.
Ai! Vigelegele to Jesus.
Vigelegele kwa Yesu.
So, why is it that the same cases we handled, to handle about the same things we are handling 2010, then you have not grown?
Kwa hivyo, kwa nini kwamba
You have not grown.
zile kesi tulizoshughulikia mwaka 2010 bado ndizo tunashughulikia kwa sasa?
So, because in other words, I'm closing by saying, those names he assigned to the church,
Kwa hivyo ninatamatisha na kusema ya kwamba aliweka kwa kanisa ya kwamba waaminio, haikuwa rahisi.
like the believers, it was not easy. It was not easy. It came through a belief that something that they took, the word of God, they saw the death and the resurrection, and they sat under the teachings of Jesus.
Haikuwa rahisi.
Oh, for 3 years.
Waliona kukufa na kufufuka kwa Masihi na wakaketi chini ya mafunzo ya Kristo kwa miaka mitatu.
For 3 years. Today, let me tell you something.
Leo wacha niwaambie kitu.
Today, When you take a student
Leo Wakati unachukua mwanafunzi kupeleka chuo kikuu
to the university and you subject them to a routine
na kisha uwaingiza katika mtindo ya kwamba baada ya miaka mitatu, ya kwamba kwa miaka mitatu kila siku
that for 3 years, every day, they are always learning about machines.
wanajifunza kuhusiana na mashine.
When after they have graduated after 3 years,
Baada wamefuzu, baada ya miaka mitatu
they think about machines.
watakuwa wanawaza tu hiyo mashine, wanakuwa wanawaza tu kuhusu hiyo mashine,
They talk about machines, meaning their system has been altered.
maana mtindo wao sasa wa kuwaza umeweza kubadilishwa.
So it's what now they say he's an engineer now, or he is a lawyer now.
Hicho sasa ndicho tunaita kwamba sasa amefanyika muhandisi, sasa ni wakili, sasa anaongea kama wakili, anaongea kama wakili,
He writes like a lawyer, talks like a lawyer, he reasons like a lawyer, he talks like a teacher, he keeps time like a teacher.
anawaza kama wakili, anaongea kama mwalimu, anahifadhi wakati kama mwalimu.
Why?
Kwa nini?
He went as a civilian, nobody, unprocessed.
Alienda pale kama mwananchi raia wa kawaida akiwa bado hajaandaliwa.
Then he sat down under a particular set of principles and rules, and he consumed them, and they processed him on the other side.
Lakini na kisha mamlaka fulani, sheria fulani zikaweza kuwanasa na kisha kuwatengeneza.
He says, they became believers.
Anasema wakafanyika waaminio, wakafanyika watakatifu kwa miaka mitatu.
They became the saints. Why? For 3 years, the Lord caught up with them when they were fishermen.
Bwana aliwapata kule wakiwa wavuvi,
Coward men, normal men in the village.
watu wa kawaida tu kule vijijini, na kwa miaka mitatu
And for 3 years, they sat under the teachings of Jesus.
wakaketi chini ya mafunzo ya Yesu, wakajifunza kutoka kwa huduma yake, wakajifunza kutoka kwa njia zake, wakajifunza kutoka kwa maisha yake.
They learned from his ministry. They learned from his ways. They learned from his life. And so when Jesus has died and resurrected and has gone to be with the Father, there is no one else that could take them away from Jesus.
Na wakati sasa Yesu amekufa na kufufuka, ameenda kukaa na Baba, hakuna mwingine yeyote ambaye angeweza kuwatoa kwa Yesu.
Hey! They became the believers, the disciples.
Hey! Walifanyika waaminio, wanafunzi.
And that is why at the St.
Na hiyo ndio sababu
Peter's Square, Peter is negotiating with his tormentors and anasema, now, please kill me. Mniue tu. I'm not saying that you forgive me. Kill me. But then crucify me heads down.
pale katika St. Peter's Square sasa Petro anaongea na wale ambao wanataka kumuua ya kwamba msinisulubishe juu, niue tu sasa, niue tu.
Why?
Kwa nini?
They were believers.
Walikuwa waaminio.
So it's not something that you can say, oh, I'm a believer, mimi naamini Yesu. Unajua mimi ni mtu wa toba, nimeokoka, hata hatunanga ubaya, tunaamini kurudi kwa Yesu. Hii ni kali, hii ni serious.
Hii ni serious.
Hii ni ile enye hata leo hii mtu angeingia na machine gun hapa na ashike wewe, nimewahi sema before, na akuambie sasa, amua sasa kama unawacha Yesu ama uwachi Yesu. Kichwa inaenda. Kama uwachi Yesu, kichwa inaenda. Na unamwangalia unamwambia, ndugu msikilizaji, unataka kuanza na kichwa ama na miguu ama na tumbo, lakini Yesu siwachi. Lakini hii yenye bado mnalianga mama we, matatizo ikikuja, ani Bwana sifiwe. Praise the Lord Jesus. Hii bado, ambia mwenzako hii bado. Mwambie hii bado.
Mwambie hii bado.
Ati SMS yako isipojibiwa sasa umekasirika, sasa wewe unapitia majaribu, unasema mateso ya wenye haki ni mengi. Hii bado, bado. Ambia mwenzako bado.
Mwambie mwenzako bado.
Mwambie hiyo bado. Believers. They sat under and it changed. But the teachings of Jesus are so powerful. And in this generation, in this generation, in this generation, in this generation, for 21 years, we have sat under the teachings of the mightiest, mightiest prophets of the Lord.
Waliketi chini ya mafunzo ya Yesu, na mafunzo ya Yesu yalikuwa makuu katika kizazi hiki. Katika kizazi hiki kwa miaka 21 tumeketi chini ya mafunzo na ukufunzi wa manabii wakuu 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 sana wa Bwana.
21 years. We have learned from his way of life. We have learned from his way of life, his teachings, his doctrines.
Tumejifunza namna ya maisha yake, ni mafundisho yake, ile mtindo wake.
Sisi ni watu wa toba original.
Sisi ni watu wa toba.
Hallelujah. We cannot leave Jesus.
Hey!
We cannot reject Jesus.
Hatumuachi Yesu, hatuwezi mkataa Yesu.
Na hii wokovu ya kifafa yenye leo hii unakaa mtu wa toba, kesho Monday umevaa ni kama mtu wa dunia. Inatoka wapi? Uliza mwenzako inatoka wapi?
Uliza mwenzake imetoka wapi?
Hii yenye umeingia kwa ofisi unasema wacha nibadilishe hii koti kidogo ndio wasijue mimi ni mtu. Unajua I'm liberal. Hii imetoka wapi?
Yaani uhuru.
Ati wacha nikarange nywele hivi niwache kitambaa ndio nionekane professional, niwavutie niwaite. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Yesu alisema ya kwamba mwana wa Adamu akiinuliwa yeye mwenyewe atajivutia watu. Hii ingine wadada mlitoa wapi? Hii ingine wandugu mlitoa wapi?
Ati lazima tafadhali tufanye ukarabati fulani. Unaona hii nguo tufanye ukarabati fulani. Hii suti tuikarabati fulani. Tunaweza ona kama tunaweza ichapa mix and match na tui unbutton kidogo, naelewa? Na pia shati tuhakikisha kwamba si white sana, ile inakubalika na hao watu wa professionals. Ndio nijifiche kati yao, alafu baadaye nitoke na gospel. Hakuna kitu kaa hiyo, wacha hiyo. Kwa nini hamsemi amen church? Hallelujah. Wapendwa, wacha tujulikane tumeokoka. Wacha tujulikane tumefanya nini? Wacha tujulikane tumefanya nini? We are born again. We are saved.
Tumeokoka.
If the Lord wants us to eat, we will eat.
Tumeokoka. Iwapo Bwana anataka tukule, tutakula.
Kama Bwana hataki tukule, hata ubeti hivyo hautakula.
Na hata Bwana kama hataki ukula, hata ufanye betting hautakula.
He wants us to eat. Let us just be holy. Let's just be holy.
Wacha tuwe tu watakatifu.
There is a lot of compromise that is all over now social media, where people are seeking to belong, to belong,
Kuna makubaliano mengi sana ambayo sasa yanafanyika kwenye mitandao. Watu wanatafuta kupendwa.
to belong, to belong. Tupigie Bwana Yesu makofi.
Tumpigie Bwana Yesu makofi.
We have sat under the teachings, the holy teachings of the Lord.
Tumeketi chini ya mafunzo matakatifu ya Bwana.
And those teachings says, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Na mafunzo ya Bwana matakatifu inasema kwamba Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki kamwe.
Hey, he never changes. There are quite a number of us that are hiding identity on social media. And even when you look at their pictures on social media, amebadilisha kidogo, amechapa makeup, amechapa nini makalas kidogo, hata ameweka makala matching kidogo. Yeye ni he is just black, but amebadilisha color. Please, I'm not saying you put me on TikTok. Kuna watu hapa hivi, they never listen to the gospel. Please, sasa wanaongoja kukata hiyo peke yake waeke TikTok.
Kuna watu hapa hawasikilizi Injili.
Please, wacheni hiyo mchezo. We are born again. Are we together?
Tumeokoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
We have listened from Jehovah.
Tumemsikiliza kutoka kwa Yehova.
He has taught us himself.
Ametufunza yeye mwenyewe.
We have written notes.
Tumejifunza mengi.
We cannot lower the standard.
Hatuwezi shusha viwango.
Hatuwezi.
Hapana, hatuwezi.
Wacha tuinue kabisa.
Wacha tuinue viwango kabisa.
Wangapi wanaenda kuinua standard kabisa kabisa?
Ni wangapi wanaenda kuinua viwango kabisa?
Inua mikono yote juu mbili, usiweke moja hivi, usiweke moja hivi, hivi.
Inua mikono yote mbili juu.
Wao wenye wanaweka hivi, wana plan kuibend kidogo. Unaona ukiwaambia wanaweka hivi kwa kiti ama hii nyingine anaweka hivi, hivi. Unaona sasa? Ama anaweka nikaa anapigwa hivi.
Inua juu kabisa.
It's very powerful.
Ya nguvu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
So, I know our time is gone, but permit me read one scripture because simuli kwanza worshipers simuli worship sana, si ndio?
Kwa hivyo najua wakati wetu umeenda sana, lakini niruhusu nisome tu andiko moja.
So let me read one more, last one kabisa.
Andiko moja tu la mwisho.
How you can be able to solidify now. Solidify. Jude now. Hii namalizia ya mwisho kabisa, Jude.
Sasa namalizia ya mwisho kabisa, Jude.
Jude 17. Jude has only one chapter. Jude 1:17. But dear friends,
Yuda 17.
sasa namalizia tu just ikuimarishe. Ikuimarishe ndani ya Yesu. Hata ukienda interview, sikiza, hata ukienda interview, don't change.
Hata ukienda mahojiano
Are we together? Don't do what?
usibadilike, usibadilike, usibadilike.
Don't do what? Change. Change. Because we have a generation that fears suffering. The Lord called them, our fathers, the mega prophets will call them Panadol Christians.
Kuna kizazi ambacho kinaogopa mateso.
Panadol Christians. Hallelujah.
Manabii wakuu sana wa Bwana wanaita kwamba kanisa ama kizazi cha Panado.
So, he's saying that, but dear friends, verse 17, jamani.
Lakini ninyi wapenzi,
Remember what apostles of our Lord Jesus Christ foretold.
kumbukeni yale mitume wa Bwana Yesu Kristo walionena zamani, waliosema zamani, siku za mwisho kutakuwa na watu wenye kudhihaki,
They said to you, in the last times, there will be scoffers who will follow their own ungodly desires.
watakaofuata tamaa zao wenyewe za upotovu.
These are the people who divide you,
Hawa ndio watu wanaowagawa,
who follow mere natural instincts
wafuatao tamaa zao za asili,
and do not have the Spirit.
wala hawana roho.
Ngoja, I want verses 20, but let me explain this. I'm closing now. Let me explain this.
Namaliza sasa, wacha nieleze hii.
Listen.
Sikiza.
He told the apostles that in the last times, scoffers will come.
Aliambia mitume ya kwamba katika siku za mwisho ya kwamba hawa waongo watakuja.
And he says, these people are not born again.
Na anasema kwamba hawa watu hawajaokoka, hawana Roho Mtakatifu,
They don't have the Holy Spirit. They follow their own natural instincts.
wanafuata zile nia zao wenyewe.
He calls them scoffers.
Anawaita wadanganyifu, anawaita wanaokejeli,
He calls them mockers. Anawaita mockers, scoffers. If you read 1 Corinthians, he defined them, he calls them the philosophers.
wanaodhihaki. Ukisoma Wakorintho wa kwanza anawaita wana filosofia,
He calls them the wise of this world.
anawaita wenye hekima wa dunia hii,
The writers of the books on science and everything.
waandishi wa vitabu kwenye sayansi,
I'm not saying studying science is bad. No, I'm not saying science is bad. They believe in the theories of evolution. Wanaamini vitabu sana.
wanaamini katika maandishi ya vitabu sana, na wanaamini katika zile nukuu.
And they believe in quotes. If there is something I've ever battled with in this altar, is quotes that come from the world, where people write quotes, whatever. Me, I said, there is nothing that can ever move my heart apart from what the Lord said in the Bible. Si ndio ndugu?
Kama kuna mambo nimekabiliana nayo katika madhabahu haya ni zile nukuu.
Hii. Hata philosopher mgani akisema ati whatever, the law of gravity, whatever, ati I just don't give up. Me, I don't care. But what the word says.
Lakini neno linasema nini? Hili andiko.
So, he calls them the mockers, the philosophers.
Kwa hivyo anawaita wadhihaki.
So he says they follow their natural instincts.
Anasema kwamba wanafuata asili zao za anasa
And they count days according to their natural instinct.
na wanahesabu siku kulingana na tamaa zao.
So they will tell you, where is the Messiah? You are born again. He said, you have been waiting for the Lord to come.
Umeokoka, umekuwa ukimngojea Bwana kukuja, umekuwa mkingoja.
Mumekuwa mkingoja. But so to the Church of Christ, he said the following.
Kwa hivyo sasa kwa kanisa la Kristo anasema, lakini ninyi wapendwa,
But you, dear friends, by building yourselves up in your most holy faith
jijengeni katika imani yenu iliyo takatifu sana,
and praying in the Holy Spirit,
tena ombeni katika Roho Mtakatifu.
keep yourselves in God's love
Jilindeni katika upendo wa Mungu,
as you wait for the mercy of our Lord Jesus Christ
mkitazamia kwa furaha rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili awalete katika uzima wa milele.
to bring you to eternal life. Listen as we wind up.
Sikiliza tunapotamatisha.
He says, now for you, in the midst of that confusion,
Anasema sasa kwenu ninyi, katika mahali ya hiyo mchanganyiko,
in the midst of that hiyo uchafu yote na confusion na mockery na slander where people are giving up,
katikati ya hizo dhihaka zote ambapo watu wanapoteza tumaini, masengenyo na kila kitu.
like kina Demas in the Bible, the Bible says Demas loved the world. They loved the world.
Biblia inasema kwamba Demasi alipenda ulimwengu, walipenda ulimwengu,
Walipenda ulimwengu. They loved the world. They became the people of the world.
wakafanyika watu wa ulimwengu,
They deserted the gospel. At a time when people are deserting the gospel of the Messiah and they are going back to the world.
waliiacha Injili. Kuna wakati ambapo sasa watu wanaiacha Injili ya Bwana na kurejea kwa ulimwengu.
At a time when people are giving up on Jesus,
Wakati ambapo watu wanapoteza tumaini kwa Yesu, lakini wewe, lakini ninyi,
he's saying, but you, build up yourself in your most holy faith
jijengeni katika imani yenu iliyo takatifu sana,
and ensure that you are walking under the guidance of the Holy Spirit,
naombeni katika Roho Mtakatifu,
and that you may be able to keep yourself in the mercies of God, in the love of God.
ili kwamba mpate kujilinda katika rehema, katika huruma za Bwana.
That you may be able to wrap yourself
Kujilinda
into the mercies of God, the love of God
katika rehema za Bwana, katika upendo wa Bwana ambaye itaweza kukulinda.
that is able to sustain you. Let us clap to Jesus. How many of nani amepata kitu leo?
Wacha tumpigie Yesu makofi. Ni wangapi wamepata kitu leo?
Nani ameamua leo ni Yesu mbaya mbaya iwe mazuri?
Ni wangapi wameamua leo ni Yesu, iwe mbaya iwe nzuri, watabaki ndani ya Yesu.
Keep yourself. Kaa tu ndani ya Yesu. Just stick there.
Baki tu hapo, ning'inia pale.
Hang there. Why am I saying hang there?
Kwa nini nasema uning'inie hapo?
One day, David tried to explain this.
Siku moja Daudi alijaribu kuelezea hii,
And he said, better is one day, one day
akasema bora siku moja
in the court of the Lord
katika nyua za Bwana
than 1,000 days elsewhere.
kuliko siku 1000 mahali kwingine.
And he said in Psalms 27 that one thing have I desired,
Anasema katika Zaburi 127 ya kwamba kitu moja nimetamani, sio mbili, siku moja
not two, one which I will seek, that I may dwell in the presence of the Lord.
ya kwamba nitaketi uweponi mwa Bwana.
In the morning we are talking about experiencing the personal revival. Yes, the Lord can revive us, lakini wewe mwenyewe.
Asubuhi tulikuwa tunanena kuhusiana na kuhisi ule ukombozi wa kibinafsi.
Wewe mwenyewe. So in other words, in those four definitions, how the Messiah defined the church,
Kwa hivyo kwa maneno mengine tunasema kwamba katika hizo katika vipengee nne ambayo tumeongelea ambapo Bwana anaelezea kanisa,
we have looked at the responsibility that he levies on the church.
tumeangalia yale majukumu ambayo yamewekwa kwa kanisa.
And so for you today, your work is simple.
Na kwa hivyo kwako leo hii kazi yako ni rahisi,
To look at whether you qualify.
kuangalia iwapo unahitimu.
Whether merit. Thank you very much.
Asanteni sana.
Bwana wabariki sana.
Bwana awabariki sana.